Ujambo msikilizaji na karibu kwa kipindi chetu cha siku ya leo. Siku ya leo ningependa tuendelee na Revelations ambapo tulisema ya kwamba God speaks through revelations and number one tuliangalia juu ya the visions. Leo ningependa tuangalie juu ya dreams. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba there is a difference and also there is an interconnection between dreams and visions, ambapo tunapata ya kwamba unapozungumzia juu ya vision utakuwa unazungumzia kuhusu masuala ambayo Mungu anaweza kuwa anazungumza kupitia kwa ndoto pia. Na the difference between the dreams and the visions is that number one, unaweza pata ya kwamba a dream can be any normal circumstance dream or something that is a recap ya mambo ambayo yamefanyika in a day. Then a vision is a supernatural one that God speaks to you. So sometimes tunasikia watu wakisema ya kwamba Mungu alizungumza nami in a vision. In a vision means it was a supernatural power. So the difference is that it might be a dream or it might be in a dream God spoke to you in that dream as a vision. When God speaks to you in a dream as a vision, it means that God spoke to you in a supernatural way. He was communicating in a spiritual language. So ni vizuri tukaanze kujua the difference. Then you remember last time nilisema kwamba when we talk about visions without a dream, a vision is just something that you are not asleep, but you start receiving some pictures. God starts to show you some things, but you have not slept for long. But a dream, you might be in a deep sleep. Sometimes a dream inaweza kuchukua more than 2 hours, alafu kutokea hapo ndio mtu anaanza kuota. So that one we call it a dream if you are really in a deep sleep. So you find that it takes some time, then God communicates to you. Kwa hivyo ni vizuri tukaanze kuelewa na tukaanze kujua ni jambo lipi ambalo tunaweza kuwa tunashughulikia. Ningependa tusome katika kitabu cha Ayubu 33, Job chapter 33 verse 14 to 18. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 18 ya kwamba kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajalipo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amwondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Yeye huzuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga. Wacha tuombe. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa sababu ya wakati huu na kipindi hiki ambacho umetupa. Nasema asante kwa sababu wewe ni Mungu wa baraka, tena Mungu wa ushindi. Umetupa siku hii na ni siku ya furaha ambayo Mfalme umetuwezesha, na ona tunanena neno lako. Na hapo nena neno hili, nasema ya kwamba Mfalme, kila mmoja anayelisikiliza ukaweze kumbariki na ukaweze kumpa nafasi yake katika neno hili, ili likaweze kuwa la dhamana juu yake pamoja nami ninayenena. Nasema asante, maana unaweza. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo mpendwa, jambo ambalo hufanyika ni kwamba mara nyingi tumekuwa tukishuhudia watu wengi wakizungumza kuhusu maneno ya ndoto na hatuna uhakika kuwa ndoto ni nini na ni vipi ambavyo ndoto huwa katika maisha yetu. Katika jamii zetu, katika masomo, tunaposoma sosiolojia, tunaposoma saikolojia na vingine, tunapata ya kwamba tunaambiwa kwamba ndoto huja katika maisha ya mtu, na ndoto huja wakati mwingine inajaribu kukumbusha mambo ama hali ambayo mtu amepitia, na hiyo ni kujaribu tu kumchambua katika maisha yake. Na hapa ndiyo mimi ningependa kuzungumzia na kusema ya kwamba siku ya leo ningependa kuzungumzia juu what we call a spiritual dream. Kwa hivyo sio ndoto tu ya kawaida ambayo kila mtu anaweza kuota. Na ndiyo maana tunaona ya kwamba Mungu anazungumza kuhusu mambo ya ndoto kwa kitabu cha Ayubu, na anasema ya kwamba kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali.
Inamaanisha kwamba Mungu anaweza kuwa anataka kunena na wewe na anaweza kunena kupitia kwa ndoto. Na Biblia inasema ya kwamba anaweza nena mara moja na hata mara ya pili hajali. Anaweza kunena kwa sababu pengine huenda huyu mtu hajaelewa kila ambacho anazungumza naye. Na hata pengine huenda hata akiwa ameelewa, anajaribu kumpa ufafanuzi zaidi na pia anajaribu kuthibitisha yale mambo ambayo anazungumza kuhusu maisha yake. Kuna baadhi ya makanisa ambayo hayaamini katika ndoto na wanasema ya kwamba ndoto sio halali na ni kitu ambacho huwezi tumia kwa njia ya kiroho. But there is something in the dream that God speaks. Na Mungu hunena kupitia kwa ndoto, na mara nyingi kile kitu ambacho nataka kusema kabla sijaendelea sana ni kwamba pia hatuhitaji sana sana kuegemea upande wa ndoto sana, kwa sababu kuna wakora wengi. Hata ukiangalia wakati wa nabii Yeremia, kuna wale manabii wakora wa uongo waliokuja wakaanza kunena wakitumia ndoto, na walikuwa wanajua kwa nini wanatumia hiyo, kwa sababu walijua kwamba Mungu hunena na watu kupitia kwa ndoto, na kwa hivyo wakatumia ndoto kuanza kuleta uongo na kunena mambo ambayo hayapo, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kuja akwambie ni ndoto, kumbe sio ndoto, ni mambo yake aliyo nayo, na kwa hivyo anataka kuthibitisha kupitia kwa kusema ndoto, na kumbe yeye ana mambo fulani ambayo anajua ndiye anajaribu kuyazungumzia. Kwa hivyo leo ningependa ukaweze kujua kwamba ni vizuri, lakini pia usiegemee, kwa sababu kuna pengine yale makanisa mengine ambayo yamespecialize sana, kila wakati wanataka watu wazungumze kuhusu maneno ya ndoto na vitu vingine. Hapo ndipo pengine tunaanza kuleta upotofu. Lakini leo pia ningependa kufungua masikio yako ukaweze kujua kwamba Mungu hunena kupitia kwa mambo tofauti. Na mojawapo ya mambo ambayo Mungu ananena nayo ni kwamba anajaribu kutupa uwepo wake na nguvu zake, ya kwamba anayafungua masikio yetu. Ndiyo maana hapa tunaona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito wajaliapo watu katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu. Kwa hivyo katika hali ya usingizi, mtu amelala na Mungu anaanza kuongea naye, anaanza kufunua masikio yake. Kwa hivyo tunapohitaji kufungua masikio yetu ya kiroho na kuelewa kile ambacho Mungu ananena katika maisha yetu, inakuja kupitia kwa ndoto. Na kwa hivyo kuna watu wengi ambao pengine kwa njia moja ama nyingine Mungu ameweza kuzungumza nao kupitia kwa ndoto, lakini hawajaelewa na hawana ufahamu kuhusu mambo ambayo Mungu anazungumza nao. Na kwa hivyo hawawezi kuelewa na hawawezi kuwa na chochote cha kuweza kuelewa. Na kuna different types of dreams. Kwa hivyo unapata ya kwamba kuna aina ya ndoto. But most ndoto ambazo tunakuwa nazo huwa tunaiita the warning dreams. Warning dreams, hayo ni ndoto za kuonya. Zinakuonya wewe, zinanionya mimi. Na kwa hivyo kuna mambo ambayo pengine kuna tahadhari mbele, kuna jambo fulani. So unapata ya kwamba such like dreams zinajaribu kukuona. Then kuna directing dreams. Kuna zile dreams ambazo zinakuongoza ili ukaweze kujua ni mambo yapi unafanya ama ni wapi ambapo unaelekea. Then also we have some dreams ambazo tunaita the witchcraft dreams. Witchcraft dreams hizi ni ndoto ambazo ni za kichawi. Ni ndoto ambazo shetani ndiye anakutumia, na kwa hivyo wewe unaanza kuota vitu vibaya vibaya katika maisha yako. So you find that there are dreams that makes you have some challenges. Remember some time back even nilikuwa nahubiri juu ya dreams, na kuna kitu kimoja tena niliongelea kwamba kuna watu ambao huwa wanakuwa na ndoto fulani. Akishakuwa na ile ndoto, unapata ya kwamba ile ndoto inasababisha wiki hilo ama siku hiyo baadaye anakuwa mgonjwa. Kwa hivyo unapata ya kwamba those are what we call satanic or witchcraft dreams ambazo zinakuattack every time. Kwa hivyo you need to be spiritually alert in one way. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Kwa hivyo Mungu anataka wewe wakati you are going through some dreams, you are experiencing some dreams, uko na ndoto ambayo pengine inakusumbua, ndoto ambayo pengine huelewi. So you need to start spiritually thinking about it and praying about it. Because remember, every dream needs an interpretation. Na tutakuja kuona how it is important, we shall learn how to interpret the dream.
We shall look at the steps through which unatakana kufuata so that those steps can help you to interpret the dream. Na hapa tunajaribu tu kuona ya kwamba so God speaks to people na ananena kupitia kwa ndoto. Kama wewe huwezi amini katika ndoto, unapata ya kwamba inakuwa ngumu kuelewa kile ambacho Mungu ananena nawe, na huenda ukawa huna imani na tena Mungu anazungumza nawe sana kupitia kwa ndoto. In most cases ukifanya research inaonyesha kwamba 90% of the Africans, majority of them they dream. So dreaming sio mbaya, but what kind of dream ambayo wewe una dream, na ni vitu gani ambavyo wewe unaendelea kukutana navyo katika ndoto zako ama katika njozi za usiku. Kwa hivyo ni vizuri tukaanza kujiuliza kwamba je, ni mambo yapi ambayo Mungu anaweza kuwa anazungumza pamoja nasi na anatupa mwelekeo upi? Ndio maana hapa katika kitabu cha Ayubu tunapata ya kwamba Mungu anataka kufunua masikio yetu, atufungue roho zetu ili tukaweze kuelewa ndoto ambazo anazungumza katika maisha yetu na ni mambo yapi ambayo ameweza kutufungulia. So ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri ya mafundisho yao, ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Kwa hivyo huenda kuna kitu ambacho pengine kinatakana kufanyika na ni kinyume cha maisha yako, pengine huenda ni kinyume cha jamii yako, kinyume cha kazi yako, ama kinyume cha mambo unayoyapitia. Kwa hivyo ni vizuri ukaanza kujua ya kwamba wakati Mungu anapokupa ufunuo kupitia kwa neno la ndoto, inamaanisha kwamba anataka kukutoa katika tahadhari fulani, katika mitego fulani, katika mambo fulani ambayo pengine huenda ukawa unapitia. Na kwa hivyo Mungu anakujalia na kukupa uwezo wa kuweza kuendelea kuelewa. So dreams are important in the biblical concept. Kwa hivyo katika hali ya kibibilia na katika hali ya kiroho tujue ya kwamba ndoto ni jambo la muhimu sana, na in that context tunapata ya kwamba God speaks through dreams. Then another one is that many people may undertake dreams but they underlook it. Kuna watu wengi sana wana underlook the dreams, wanasema hizi ni vitu za kawaida, kwani hii ni nini? Kwa mfano katika jamii hata zetu hizi watu wanaamini tofauti. Kuna wale wanasema kwamba ukiota kitu alafu uende uzungumuze, hiyo kitu haina madhara juu yako, ama hiyo kitu ni kama haina nguvu tena. That is not part of the way we understand in the spiritual realm. Remember hapa tutakuja kuangalia mmoja wapo wa wafalme na tuone vile huyu mfalme aliweza kuota ndoto na hii ndoto ilimsumbua. Na baadaye ilipokuwa inamsumbua akajaribu hata kutafuta watu wakaweze kutabiri, watu wakaweze kuzungumzia, watu wakaweze kuyafanya hayo yote, lakini haikukuwa rahisi. Ilionekana kuwa ngumu kidogo kwa sababu yeye hakujua kwamba there is a way you can interpret a dream. And a spiritual dream needs the spiritual eye, the spiritual innermost understanding ambayo inaweza kuja ikaweze kuweza kunena na kuweza kutabiri na kutambua mambo ambayo yanafunuliwa kutokana na ndoto hiyo. So many dreams include visions of divine symbols or the Lord. Kwa hivyo tunapozungumzia juu ya dreams, tunasema ya kwamba it includes the visions. The visions are the supernatural powers that God speaks to you, that God ministers to you. Kwa hivyo tunapata ya kwamba njozi huja kupitia kwa ndoto pia, ya kwamba in a deep sleep while you are dreaming, God also decided to speak to you in the spiritual realm. When he speaks in the spiritual realm, then he starts speaks through the visions. Ndio maana unaposikia mtu akisema ya kwamba God spoke to me in a dream, in a vision. When you add on the word vision, means it was a supernatural dream. It's not a normal dream. Sio ile ndoto tu ya kawaida zile ambazo tunasoma kwa psychology, zile ambazo tunasoma kwa sociology huko. Hii ni ndoto ambayo Mungu anazungumza na Mungu anajaribu kuleta ujumbe fulani juu ya maisha yako, juu ya jamii yako na juu ya watu wote. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba Mungu anajaribu kutufunza kupitia kwa kitabu cha Ayubu ya kwamba anaweza kunena pamoja nasi. Sijui mpendwa wewe ambaye unaniangalia, pengine kuna Mungu amekuwa akinena pamoja nawe, amekuwa akinena pamoja na jamii yako, na wewe ameweza kukupa ndoto, na kwa hiyo ndoto amekupa njozi ambapo una Unakutana na Mungu akiwa ananena kuhusu maisha yako. In most cases, kuna watu wengi wanajiuliza, what is it that I am dreaming? Kwa nini I'm dreaming about this? Kuna kitu ambacho Biblia imetuambia kwamba then he opens the ears of men and seals their instruction. Kwa hivyo Mungu anataka tukaweze kupata mawaidha yake, tukaweze kupata mwelekeo wake, tukapate maelekezo yake juu ya maisha yetu. Na hapa ndipo tunaona kwamba in a dream, in a vision of the night. Unaona inasema in a dream, in a vision of the night. Yaani katika ndoto, kwa njozi ya usiku. So kumaanisha umelala na Mungu anaanza kunena nao kupitia kwa ndoto, na katika ile ndoto analeta his visions. Yaani Mungu anaanza kuleta picha zake juu ya maisha yako na ukaweze kuyaona. Na Biblia inasema kwamba when deep sleep falls on men in slumbering on the bed. So for God speaks once or twice, but man does not perceive it. Wakati Mungu anapozungumza pengine mtu haelewi. Hata kwa mfano tunaposoma Biblia, kuna kama huyu kijana anaitwa Samueli. Samueli wakati alikuwa anaitwa na Mungu hakuwa ameelewa ya kwamba ni Mungu anamuita. Mungu akamuita, akasema Samueli. Samueli hakujua, akaenda mahali baba yake ako. Alipoitwa tena akaenda mahali baba yake ako. Mara ya tatu, ya pili alipofika baba yake akamwambia sasa, ukiitwa tena unasema niko hapa Bwana. Ongea na Mungu kwa sababu ni Mungu anataka kuongea pamoja nawe, because he did not perceive it. So in most cases kuna watu they are not perceiving the language of God in terms of dreams. Pengine kuna kitu Mungu anajaribu kucommunicate. So God communicates, he speaks once and twice he speaks, meaning that even thrice he can speak, even the fourth time he can speak. And what is funny, if God communicates to you and you keep quiet with that dream and you don't take any action, he also uses another person, the same dream again and in a different form, na anampa mtu mwingine, anampa mwingine, anampa mwingine. So the three of you can come together, but you have one dream that has the same interpretation. Kwa hivyo ni vizuri tukaweze kujua kwamba we need to start praying and asking God, na tujue ya kwamba dreams are sometimes spiritual and they are communicating a certain sign or a symbol of God. Kwa hivyo ni vizuri tukaweza kujua kwamba we need to perceive what God is speaking to us and understand it. So when God speaks through dreams, sometimes we fail to perceive it. And we need to perceive it by asking God's revelation, because it is God ndiye anatusaidia ili sisi tukaweze kujua kila ambacho ananena pamoja nasi. So God can speak more than one time in a dream using different signs and symbols, but they are same communications. For example, ukiangalia mtu kama Farao, ukiangalia kama Yusufu, waliota ndoto, na ukiona ndoto ya Farao, aliota mara ya kwanza, tena akaota mara ya pili, vitu vikiwa tofauti, lakini ujumbe ulikuwa ni sawa kulingana ukiangalia wakati walianza kufanua ile ndoto. Vile vile Yusufu pia, vile aliota ndoto ya kwanza, ndoto ya pili. Kwa hivyo meaning that in a dream God speaks. Once he speaks and twice he speaks, but man does not perceive it. Pengine Mungu amekuwa anazungumza pamoja nawe, amekuwa anakupa mambo fulani, anakupa mwelekeo fulani, lakini wewe kwa sababu ya hayo hujaelewa kila ambacho Mungu anajaribu kuzungumza pamoja nawe. So unapata ya kwamba inakuwa ngumu sana wewe to perceive or to understand what God is speaking to you. But God wants me and you to start understanding that He is speaking to us in a dream, in a vision of the night. Kwa hivyo tukiwa katika njozi ya katika ndoto za usiku, katika ndoto hizo kupitia kwa njozi, Bwana anaanza kunena pamoja nasi na anaanza kutupa the supernatural power. The difference between the dream and the vision is that now the vision is the supernatural and the vision is direct from God, that God speaks through visions. And now in a dream also God uses the dream, then he turns that dream into a vision. That's why I started by telling you that you need to be careful with people who just talk about dreams only, because dreams are to be inculcated in the spiritual realm should be spoken in a way of dreams in the vision. So they must be God visualizing it, bringing that vision through the Lord. Lakini ikiwa tu ni ndoto ya kawaida, lazima tujue ya kwamba hiyo haiwezi kulingana pamoja na masuala ambayo tunazungumzia Siku ya leo. Kwa hivyo watu wengi pengine they have perceived it wrongly. Some churches watu wanaenda wakisema you go and dream, you go and do what, then you come and say. So ujanja mwingi umejaa kwa makanisa, watu wanazunguka kila wakati, kila mahali na kudanganya watu kuhusu maneno ya ndoto. But what I want to teach you is that God speaks through dreams, but God doesn't want people who are liars, waongo, wale wanadanganya kama ile wakati ya Yeremia kulikuwa na manabii waongo wanaenda kuongea unabii kupitia kwa ndoto ambazo Bwana alikuwa amenena pamoja nao, kumbe vitu vyote walikuwa wanazungumza ni uongo. So even in these last days, the days we are staying in, kuna watu wengi sana ambao ni waongo na wanatumia ndoto kuleta uongo, wanatumia ndoto, wengine wanatapeli watu, wanafanya vitu ambavyo sio mzuri, wanajifanya kuwa manabii na kwa njia ambazo wanafanya sio mzuri. Kwa hivyo wanapata ya kwamba watu wanaweza, there are people who are happy when even because they like dreams. Wakati unapozungumzia juu ya dreams, the way I'm speaking like this, so they lay that foundation and start using it to convince people and say the wrong things. But I want to let you know that what I'm speaking about, this is the spiritual realm. This is not a man-made thing ambayo inafanya or a psychological or a sociological lesson that we are doing, but we are doing a spiritual man. The inner man in you must be the godly. Remember, in dreams God speaks to the evil people also. Ndio maana tutapata tutakapokuwa tunamalizia, I'll be looking at one of the evil men ambaye I receive a dream. Sometimes people, when they receive dreams, they are troubled. Na wakati they are troubled, they go to the magicians, wanaenda kwa wachawi, wanaenda kwa waganga, ili waganga wakaweze kuwaokoa na kuwaondoa katika ule unajisi. Lakini tayari wamechukua that dream again, wameongeza unajisi mwingine. So you are troubled in life because of the dream you went through. So ni vizuri ukaweza kujua kwamba you need to start praying, you need to ask yourself and pray to God so that you can know that God is the way out in your life. So we should be keen with all people who come up with dreams in the name of God. Kila wakati sio mbaya, lakini you need always to be sensitive in the spirit. This one is just also a warning because somebody might start speaking to you about dreams because anajua you understand what God speaks through dreams. So anakuja with the created stories, created things, but it is not a spiritual realm. Because sometimes it is very, very much difficult for you to understand if this person is saying the truth or not. So ni vizuri tukaweze kufanya utafiti sana kupitia kwa maombi, tukafanya utafiti sana kupitia kwa kusoma neno la Mungu so we can know what God is speaking to us. Because dreams mostly are experienced when one is in a deep sleep, completely in a deep sleep. Sometimes we might forget what we dreamed. But sometimes when God is speaking to you, it's good for you to be alert in spirit and pray for the Spirit of God to remind you what you had dreamt. Now, in Revelation, when we are looking at God being God of revelations, nilisema ya kwamba one of the things when God reveals to you, you need to write it down. Even the dreams that God speaks to you, even the visions that God speaks to you, you need to write all of them down and you need to pray over them. You need to ask God. So you see, if that dream comes and once God speak and again twice God speak, then you can know what God is speaking to you through dreams, what God is ministering to you in all things that you are going through. So ni vizuri tukaweza kuomba na tukaweze kumuuliza Mungu akaweze kutusaidia. Dreams can be used to communicate God's message in our life. Katika maisha yetu sisi tunaweza kupata ujumbe kupitia kwa ndoto ambayo Bwana anazungumza pamoja nasi. So whenever God speaks to us or whenever God speaks to me, he's speaking that because he wants me to catch up with his message. Kwa hivyo ni vizuri tukaweza kujua kwamba it can communicate to me personally as an individual, it can communicate to my family, it can also be communicating to the church, it can also be. Now, hapa ndipo challenge iko kwa sababu one, you can be a pastor in the church, you can be a bishop in a ministry, but God speaks to another person about the ministry. God speaks to another person about the church that you are ministering. So you need to be keen because sometimes kuna wale pastors na kuna wale bishops ambao wako na majivuno na maringo kwa sababu they will tell the believers in the church that you cannot receive the message which God has not given me. So remember that's the lie that we sometimes have. Na tuna kwa sababu ya pride ambayo tuko nayo, majivuno na maringo kidogo because ya vyeo na vitu vingine, we forget that God speaks to any person.
So in a church, God can communicate. In a family, God can communicate. Even at the place of work, God can communicate. There are things through dreams and visions of the night. God starts to communicate and he speaks about what is happening. So there are things you can share with people who are spiritual and you can pray over them so that you can see what is going to happen. So in most cases, when people experience dreams, the dreams and visions, they don't come direct. Dreams and visions, they don't come direct because they want you to interpret the meaning. So they come in a different way. But it cannot be directly meaning direct the way you are just perceiving it. It can be going in a different perception. So the only thing is that you need to pray and you need to ask God so that you can know what is going on, because it is much, much, much important. Not all people who say or speak in the name of dreams are correct. So that's the warning that I want to send to you. Sio watu wote, kwa sababu manabii wote wa uongo na watu wengi wanaotembea kwa maboma za watu wakizunguka hapa na pale, people who perceive, wale ambao wanajifanya wanaona sana. Remember, even some people have what you call the familiar spirits. The familiar spirit, these are the spirits that people have and they use magics and other things. Hawa ni watu ambao anakuangalia hivi na anaeleza about your life history from the start up to the end. So wewe unafuata tu unafikiria ni mtumishi wa Mungu. Huyo sio mtumishi. Those are demonic altars being used to speak to your life. So when you encounter them, they come and take over your life. Remember the story of Paul. Wakati Paulo alipoenda and met that slave girl, then the slave girl was speaking about Paul and talking about his life. Then Paul said, "No, this is the familiar spirit." Then he commanded the familiar spirit to come out of that lady. And that lady was unable now to perceive and see all those things. Mpaka hao watu wakakimbia wakashika Paulo wakasema tufunge huyu mtu because huyu msichana alikuwa akiteka uchumi. Remember, there are people wale ambao wanatafuta. It's okay, sometimes God speaks to us and he speaks to us in different languages and he speaks to us through the dreams and through the visions. But what is happening is that sometimes tunakuwa wakora na tunaongeza uongo. Because remember, all these things that we find, even people doing the funny things that people are having today, people who are well mended in a mature way, in a godly way, and they ended up kuwa wakora, wanyang'anyi. Sometimes tunakuwa wanyang'anyi in the name of God because tunaenda kunyang'anya watu mali, tukiwaambia kwamba tunawaombea Mungu anaenda kutenda, tunatabiri na kupeana ndoto nyingi na vitu vingi and in visions and many other things. But sometimes we are doing it out of kwa sababu ya tumbo kutaka kukula. So there is a difference between that, and that is what this slave girl was doing. So, but when this girl encountered the man of God by the name Paul, huyu mtume alinena na akatoa hiyo pepo ndani ya huyu msichana, na alipotoa kiteka uchumi kikakosekana, kwa sababu now she could not perceive and she could not talk about that, na sasa pesa ikapunguka. Ikabidi hao watu wakatafuta, wakasema huyu Paulo amekuja na mapepo kwa area hii, lazima tukaweze kumfunga. So watu wote wakatafuta Paulo, wakasema leo Paulo akaweze kufungwa, leo Paulo akaweze kunyang'anywa mamlaka. So it is good that we need to pray and ask God so that we know what God is speaking to us. Then, not all people who say or speak, we experience dreams based on what we are going through or what will come to happen in our life. In most cases, dreams are experiences. Wakati unapoota ndoto, ndoto is an experience about what you are going to encounter in life, or something might be coming up in your life, something that might be, or what will happen to you, or something has happened and God is revealing to you why it is happening. So sometimes it is a reason behind for you to pray. Is a reason behind you to open up and perceive it so that you can take a step in life, so that you can know about what is happening. So a dream can be used as a warning to our life. So wakati unapata a dream, it is warning you. Inajaribu kukupa onyo na linajaribu kukupa mwelekeo kuhusu ni jambo lipi ambalo unatakana kufanya. So as an individual, as a church, you need now to start thinking about that because ni vizuri sana that we need to pray about that. So some of the dreams are indicators of the witchcraft. Then witchcraft dreams are not our own dreams, but they originate from Satan. So the indicators of witchcraft, there are so very many dreams. Wewe unaota, kuna watu ambao wanaota, wengine wanaota wakiwa usiku, wanaona wakiwa wanakimbia, wengine wanaota wakiwa wanaona pengine wanatembea kwa in the sea, in the ocean, unajipata unapaa juu na chini kuna bahari, unajipata pengine you are sliding over like kwa mawe, but mahali iko na nini vitu mingi, then you dream even people chasing you, even snakes chasing you and many animals and people even you don't know. So scaring dreams, all these things are under the witchcraft. Those are the attacks of demons. So when demons want to attack you also, they come through that so that they can manipulate your life. They can take over and make you get very, very much confused. Kwa hivyo ni vizuri tukaweze kujua na tukaweze kuelewa kila ambacho Bwana anataka katika maisha yetu. So it is an opportunity that God wants you to know. Wacha tuone katika kitabu cha Numbers chapter 12 verse 6. The Bible says in Numbers 12:6, and he said, "Hear now my words. If there is a prophet among you, I the Lord will make myself known to him in a vision, and I will speak to him in a dream." Kwa hivyo Biblia hapa inatukumbusha kwamba kama kuna nabii kati yenu, basi mimi Bwana Mungu nitafanya na nitajionyesha kwake kupitia kwa ndoto na pia kupitia kwa njozi. Kwa hivyo God is there and is revealing himself through the dreams and through the visions. So God speaks to his prophets through the dreams. Kwa hivyo unapoona manabii wengi wanapozungumza, wakati wanapopeana ujumbe kuhusu yale ambayo Bwana ameweza kunena pamoja nao, kuhusu yale ambayo Bwana anazungumza na anawapa katika jamii zao ambazo wanakaa, katika miji ambayo amewapa. Because remember, every prophet, God has given him or her an assignment. And that assignment is achieved through the dreams that God gives him or her, so that anaweza kuminister, anaweza kuongea. So ni vizuri tukaweza kuanza kujua kwamba in our lives today, God might be speaking to us. Now, the worst thing is that you don't need to be a prophet for God to speak to you the way he's only speaking to prophets here. But today, God speaks to many people. Remember, many, many people. That's why even there are some people, unaweza kuwa wewe ni mchungaji, but God does not mostly speak to you, but he speaks to the members of the church more than you. It can be the vice versa. Don't overlook that. Don't underlook that. So sometimes we need to pray about it and ask God, because it's good for you to understand. So God speaks to his prophets through the dreams. Dreams are important and need to be noted down for the purposes of interpretation. Kitu cha muhimu sana wakati when you receive a dream is how it will be interpreted. Jinsi tu utakavyo itabiri na utakavyo iweza kuizungumzia na kuifafanua vile ndoto imetafsiriwa. So ni vizuri tukaanza kwa kufikiri juu ya utafsiri wa ndoto zaidi kuliko ndoto yenyewe, because you can dream but you can lack what to do. You can lack to understand what to pray about, because you need to pray over what God has spoken to you and what God is giving to you or what God is revealing to you. Once you do that, then you can easily understand what God is ministering to you and what he is giving to you. Kwa hivyo ni vizuri kama kanisa tukaweze kukaa chini, tukaweze kujiuliza ya kwamba ni mambo yapi ambayo Bwana ananena pamoja nasi kupitia kwa ndoto, ikiwa ni ndoto za usiku, na ikiwa in that vision that God has spoken to us, why is God speaking it to us? So very, very much important. Then dreams need one to have the insight of its meaning. You need to have an insight and understand what God is speaking to you. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo Bwana anazungumza pamoja nawe, anazungumza pamoja nami, ya kwamba tukaweze kujua kwa undani mambo ambayo Mungu ananena pamoja nasi na anajaribu kuzungumza pamoja nasi. Then dreams might tell about your future. Kutokana tu na ndoto, ndoto inaweza kuzungumza juu ya siku zako za usoni na inaeleza mambo ambayo yajayo. Then dreams need prayer warriors and interpreters. Kuna watu wawili wanahitaji kuonekana when people are dreaming very much in visions. We need to have interpreters. Because remember, one thing that mimi wanafunza ni kwamba when you are a dreamer, pray for God to give you a gift of interpretation. Don't be a dreamer who is looking for people to interpret for you, because it becomes difficult for you to understand what is going on. Many people are dreamers, but they don't understand. Mimi wanaona watu wengi wanakuja na ndoto zao wananiambia nyingi sana, but I interpret them very much, because something that we shall be learning ahead of us to see how do you interpret a dream and how do you get to know what the signs and the symbols in the dream, what do they mean. Kwa hivyo ni vizuri wakati tunapoendelea Tukaweze kuchukua neno la Mungu na tukaweke katika maisha yetu ili Mungu akanene pamoja nasi. Kwa hivyo mpendwa, siku ya leo tutakwama hapo, na naomba ya kwamba ukaanze kufikiria juu ya ndoto. What kind of dreams did you receive and what are they for in your life? Because you need God in your life, I need God in my life, I need God in my dreams, you need God in your dreams. Once we know all that and get it to the right track, then God is going to speak to us. Otherwise, let God bless you. Father, in the name of Jesus, Lord, I say thank you. Lord, I want to pray for each and everyone that has listened to this word. You praise your name to be praised, oh God. You give them power, strength, and anointing. I know, Lord, there are many who have gone through many dreams and they are wondering about what they are encountering in their lives. Even some don't know how to interpret. But today, Lord, I pray for your power of interpretation upon their dreams and all that they go through, so that, Lord, they may overcome the powers of darkness. Lord, give them power, give them wisdom, and give them understanding. I say thank you because you are good. In Jesus' name I pray. Amen. God bless you.